Anasema wananchi walikuwa wanapata tabu, mabasi yaongezwe, mambo yakae sawa. Naanza hapa afu naenda kule. Karibu kaka.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi binafsi mimi naona that is the shame of our country. Hii ni aibu kubwa kabisa, aibu kubwa kabisa. Nchi na wasomi wa kutosha, kila mwaka wa vijana wana graduate kwa fani zote. Mnakuwaje na mradi mdogo kama wa mwendokasi mnashindwa kuurani? Basi urani uwe na ufanisi ndio mlete wawekezaji ili wawekezaji waongeze ufanisi zaidi. Yaani mnaanzisha mradi kwa kodi za wananchi, alafu ule mradi unakufa, aleo ule mradi mpaka sasa hivi hajajulikana ni nani. Mtangazaji, iko hivi, ni simple tu, ni jambo rahisi kabisa. Ni mtu mwenye trekta lake, ukaja kuamsha asubuhi na mapema, nenda kanilimie shamba. Unamuuliza yule mwenye shamba una eka ngapi? Anakwambia ziko 10. Swali utakalomuuliza ziko mahali pamoja? Atakwambia ziko mahali pamoja. Ukapeleka trekta shambani, ikakata pini ya jembe baada ya kulima eka 4, unakimbia mjini kwenda kununua ile spare, unakuja unafunga kwenye trekta, trekta linaendelea na kazi. Haya mabasi kama yameharibika, in this world of competition now dunia iko mahali pamoja kama kijiji, unashindwaje ile spare kutuma kule kule ulikonunua magari? Je, hayo magari ulikonunua amkuingia mkataba kwamba likiharibika hii gari guarantee inabidi unipe spare? Hii huwezi kuniambia eti Mchengerwa amesema. Hii bado tuko gizani kabisa ndugu.